Ni kukaribisha sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena kwenye sehemu ya 23 na sehemu ya 24 simulizi yetu hii Hitaji la Moyo. Kabla tujaendelea na sehemu ya 23 na 24, ningependa kidogo tuweze kujikumbusha tulipokuwa tumepita kwenye sehemu ambayo imepita, yani sehemu ya 21 na 22. Katika sehemu ile tuliona kwamba Sara aliweza kupata mtoto na aliweza kumpa jina la Justin. Na kuna siku Sara sasa alikuwa akielekea hospitali kwa sababu alikuwa akisumbuliwa na tumbo. Sasa kwa upande mwingine Moses naye alikuwa akitaka kuelekea hospitalini kule ambapo yani uelekeo ulikuwa ni mmoja na ile hospitali ambayo alikuwa akielekea Sara. Na muda huo yeye alikuwa anaelekea kule akiwa na Catherine. Basi mpenzi msikilizaji, wewe unahisi ni kitu gani ambacho kitaendelea? Je, Catherine na Moses wataweza kumuona Sara? Na kama wakimuona nini ambacho kitaendelea? Basi mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye sehemu hii ya 23 na 24 tuweze kujua nini ambacho kiliendelea. Naitwa Victor Dismas Manda ambaye nakuletea simulizi kwa njia ya sauti. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79 na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 0620 68 39 36. Mpenzi msikilizaji, usiache ku subscribe channel ya Simulizi Arena, ku like, ku share na yani kushare, kumkaribisha mwenzako. Namaanisha unamwambia mwenzako kwamba karibu Simulizi Arena, kuna simulizi ambazo zinaendelea, simulizi nzuri tu. Basi usiache kufanya hivyo. Tafuta mwenzako uweze kumleta hapa ndani ya Simulizi Arena. Karibu sana kwenye sehemu hii ya 23 na 24, Simulizi Hitaji la Moyo. Basi turudi nyuma kidogo kabla Mr. Moses hajaondoka pale nyumbani na Catherine. Mr. Moses alikuwa akizungumza na mke wake. Mke wangu, mimi natoka kidogo na Catherine, ila sitochelewa kurudi. Alizungumza Moses huku akijiandaa kwa ajili ya kuelekea hospitalini. Ila hakutaka kumweleza Rose kwamba alikuwa anakwenda kule hospitalini kufanya nini. Sawa, jitahidi basi na usichelewe kurudi. Si unajua nimebaki peke yangu hapa nyumbani. Rose alizungumza na alikuwa akizungumza kimahaba, yani kama alikuwa akimpenda sana Moses. Usijali mke wangu, nitawahi kurudi. Nakupenda sana, alizungumza Moses. Na baada ya kuzungumza maneno hayo, aliongoza na Catherine mpaka kwenye gari na kuianza safari ya kuelekea hospitalini. Baba, hujaniambia tunaenda wapi na imekuwa ghafla, vipi, kuna tatizo? Catherine aliweza kumuuliza baba yake. Hakuna tatizo, tunafika hospitalini mara moja, kuna jambo nataka wakanisaidie huko, alizungumza Moses na alikuwa ameshika usukani wa gari kwa makini sana. Basi baada ya Moses kuondoka na Catherine pale, kwa upande wa Rose yeye aliingia chumbani pale na kufungua kabati ambalo Moses mara nyingi alikuwa akiweka vitu vyake vya thamani, ikiwepo mafaili ya ofisini na vitu vingine. Rose alianza kukagua pale taratibu, na ilikuwa inaonyesha dhahiri kwamba kuna kitu alikuwa anatafuta, na kitu hicho kilikuwa ni muhimu sana kwake, kwa sababu endapo akipata kitu hicho basi anaweza katimiza lile azma yake ile ambayo alikuwa ameipanga ya kuhakikisha kwamba anachukua mali zote za Moses. Kwa upande wa Sara, yeye aliweza kupata nafasi ya kuonana na daktari, hivyo alianza kumwelekeza kuhusu hali yake.
Wakati Sara yeye anaendelea kuongea na daktari, mtoto wake ambaye ni Justin yeye alitoka nje na kwenda kucheza na watoto wenzake. Sasa wakati Sara yeye anaendelea kuongea na daktari, Moses naye alikuwa amefika pale hospitalini akiwa na Catherine. Kaa hapa kidogo mwanangu, nakuja, alizungumza Moses, na baada ya hapo aliweza kuondoka. Sasa Catherine akiwa anaendelea pale kumsubiri baba yake, Justin aliweza kutembea mpaka pale alipokuwa Catherine. Umevaa gauni nzuri, alizungumza pale Justin, na alikuwa ameshika gauni ya pinki ambayo alikuwa amevaa Catherine. Hata wewe umevaa vizuri. Mama yako yupo wapi? Aliuliza Catherine. Yuko kule, alizungumza Justin, na alikuwa akinyoosha mkono kuelekea kule ambapo alipokuwa mama yake. Justin, mara iliweza kusikika sauti ambayo iliweza kumuita Justin. Hivyo Justin aliweza kumuaga Catherine pale, na baada ya hapo alielekea kule ambapo alipokuwa mama yake. Wakati Justin anaelekea kule alipokuwa mama yake, Catherine naye alikuwa ametazama pale kwa makini sana ambapo alipokuwa ameelekea Justin. Catherine aliweza kumuona Sara, ila Sara hakuweza kabisa kumuona Catherine. Huyu si ndio yule wa kwenye picha yule? Au macho yangu yananidanganya? Alikuwa akijiuliza Catherine huku akimtazama kwa makini sana Sara, ambaye yeye alianza kuondoka eneo lile akiwa ameongozana na Justin. Basi baada ya muda kidogo pale Moses aliweza kufika pale alipokuwa Catherine. Nimechelewa sana kurudi, ila usijali, kila kitu kipo sawa, alizungumza Moses, na aliweza kumpatia juisi Catherine pale. Baba, uweze amini, yule msichana ambaye ulikuwa umesema kwamba amewahi kufanya kazi pale nyumbani, nimemuona, alizungumza Catherine. Umemuona wapi? Baba, ametoka hapa sasa hivi na mtoto wake nimeongea naye. Catherine aliweza kuzungumza na alikuwa akinyoosha kule ambapo alipokuwa ameelekea Sara. Ah, shit. Itakuwa amemfananisha tu, wala sio yeye. Kama angekuwa yeye, basi angekufahamu, aliongea Moses na kuonyesha kukubali kwamba kile alichokuwa ameambiwa na mwanae hakikuwa cha ukweli. Baba, hakuniona mimi, ila mimi ndio nilimuona. Amini ninachokuambia. Catherine aliendelea kusisitiza pale, ila Moses hakuamini kile alichokuwa amezungumza mwanae. Baada ya hapo Moses aliweza kupata nafasi ya kuonana na daktari, ambaye alianza kumweleza daktari lengo la kuweza kufika hapo hospitalini. Kwa upande wa Rosie, yeye alikuwa akilalama peke yake. Huyo mwanaume ni mshenzi sana. Ina maana haya makaratasi yaliyomo humu hayana kazi yoyote, alikuwa akizungumza Rosie, na Rosie alikuwa akijisonya pale kwa hasira baada ya kukosa kile kitu ambacho alichokuwa kikitafuta. Sasa akiwa pale anaendelea kutafuta, alisikia mtu akibisha hodi pale. Hivyo aliweza kurudisha kila kitu mara pake. Baada ya hapo Rose aliweza kutoka nje ili aweze kujua ni nani ambaye alikuwa akibisha hodi. Oh, kumbe ni wewe shoga yangu. Karibu sana, alizungumza Rose, na baada ya kutambua kwamba alikuwa anabisha hodi pale alikuwa ni rafiki yake. Ah, shoga, nimekuja leo kukuona bwana shoga yangu.
Alizungumza Nurati, na baada ya kuzungumza hivyo basi waliweza kuingia ndani. Hapa nyumbani nimebaki mwenyewe tu, kwa hiyo kuwa huru, tuongee mambo yetu, umesikia? Rose aliongea na alikuwa akimpa uhuru Nurati aweze kuzungumza kile kitu ambacho alichokuwa akitaka kuzungumza kwa muda huo. Yani of course alikuwa anataka yani Nurati aweze kuwa huru azungumze yale mambo ambayo mara zote huwa wanazungumza. Lakini kwa siku hiyo Nurati alikuwa amekuja tofauti sana. Rosie, kwa kweli mimi nimeamua kuacha mambo yasiyoeleweka. Natulia sasa na mme wangu na sipo tayari kumfanyia mtu ubaya wowote ule, alizungumza Nurati. Na kiukweli Rose alionekana kumshangaa sana. Kwa nini unafanya hivyo? Aliuliza Rose huku akimtazama Nurati. Rose, ubaya una malipo yake na malipo yake ni mabaya, na wema pia una malipo yake na malipo yake huwaga ni mema. Ndio maana watu wanasema kwamba wema ni akiba na ubaya ni akiba pia. Kwa hiyo unapomtendea mtu ubaya bila sababu, ni lazima nawe upate na mambo mabaya, alizungumza Nurati. Na kiukweli Rose alikuwa akimshangaa sana na rafiki yake. Inaonekana sasa hivi unahudhuria sana msikitini, eh? Mbona leo umekuja kunipa mawaidha hapa nyumbani? Alizungumza Rose, na kama tunavyomjua Rose alikuwa anapenda sana kuzungumza kwa kejeli kwa sababu ni mwanamke ambaye kiukweli naweza nikasema kwamba ana sifa ya kuwa mwanamke, yani mke wa mtu. Basi Nurati aliweza kumjibu pale Rose, sio hivyo, ila jambo hili nilianza kulitafakari tangu pale tulipokuwa tumepata ajali, tulipokuwa tunakwenda kwa mganga, alizungumza Nurati na alikuwa akimwangalia Rose. Ni miaka mingapi sasa imepita tangu tulipokuwa tumepata ajali? Kumbuka ile ilikuwa ni ajali kazini, wala huwezi kuumiza kichwa eti kisa ile ajali. Nani sijui nimekuwaje rafiki yangu. Rose aliongea na kuonyesha kwamba alikuwa ajali kile kitu ambacho alichokuwa akiongea Nurati. Sawa bwana, ila zingatia hiki ambacho nimekuambia, huenda kikawa na msaada siku za usoni, aliongea Nurati. Na maongezi kati ya Nurati na Rose yaliendelea, na huku kila mmoja akitetea upande wake. Hata kama masaa yameenda, acha niende nikauze kwanza matunda yaliyobaki, niangalie nitapata shilingi ngapi. Kwa upande wa Sara, yeye alikuwa akiongea na alikuwa ameanza ile dozi ambayo aliyokuwa amepewa pale hospitalini. Sasa kwa upande wa Moses kule, baada ya maongezi ya muda mrefu na daktari pale, daktari aliahidi kumsaidia Moses ili kuhakikisha kwamba kumbukumbu za Catherine zinaweza kurejea. Baada ya hapo Moses aliweza kupatiwa vidonge, ndipo alianza safari ya kurudi nyumbani. Rosie, mimi naondoka rafiki yangu, ila zingatia nilichokuambia, huenda kitakuwa na msaada siku za mbeleni, maana hakuna aijuaye kesho. Nurati alizungumza na baada ya hapo aliweza kuondoka. Sasa baada ya Nurati kuondoka pale, Moses aliweza kufika pale nyumbani akiwa na Catherine. Naamini ulikuwa mpweke sana, ila hakuna kilichoharibika maana tumerudi sasa, alizungumza Moses, na alikuwa amemkumbatia Rosie. Nilikuwa mpweke kweli, nashukuru kwa kuwa hamjachelewa kurudi, aliongea Rosie, na baada ya hapo aliendelea na maongezi mengine. Catherine yeye alikuwa ameingia chumbani kwake Na kuchukua picha ya Sara na kuanza kuitazama kwa makini. Mbona wanafanana? Alafu baba anasema kwamba nimemfananisha. Hapana, huyu ni yeye, alizungumza Catherine, na muda huo alikuwa ameshika picha ya Sara. Alikuwa akimwangalia kwa makini mkubwa sana na kugundua kwamba hakukosea yule mtu aliyekuwa amemuona na kumfananisha na picha hiyo. Ni muda sasa wa kwenda kumuona Malkia, maana nimemaliza shughuli zangu. E Mungu, nakuomba niongoze kwenye jambo hili ili nami nimpate yule msichana. Naamini anastahili kabisa kuwa mke wangu, na hata wazazi wangu watafurahia maamuzi yangu. Alikuwa akizungumza Steve peke yake na alikuwa akijiweka sawa. Baada ya hapo aliingia kwenye gari yake na kuanza safari. Moyoni mwake Steve yeye alikuwa amedhamiria kwamba lazima aweze kumpata Sara. Kwa upande wa Sara, naye alikuwa pale gengeni kwake akiuza matunda. Mbona leo hakuna kabisa wateja? Nitakosa hata hela kabisa kununua mboga sasa. Alikuwa akizungumza Sara kimoyomoyo baada ya kukaa kwa muda mrefu sana bila kupata mteja yoyote yule. Sara akiwa na mwanae pale, gari liliweza kufika eneo lile na kupaki pale karibu. Baada ya sekunde chache Steve aliweza kushuka na kuanza kuelekea kule kwenye genge la Sara. Sara alipomwona Steve aliweza kumkumbuka. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapa ni mwisho wa sehemu ya 23. Tunaendelea hapa hapa na sehemu ya 24. Usisahau kusubscribe, kulike na kumshirikisha mwenzako, yani naye aje kusikiliza simulizi tamu hapa, Simulizi Arena. Na wewe ambaye unasikiliza simulizi nje ya YouTube, basi usiache kuingia katika YouTube na kuandika Simulizi Arena, halafu unabonyeza neno subscribe. Usisahau kwamba naikuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Karibu sana kwa sehemu ya 24. Karibu sana. Habari yako? Alisalimia Steve baada ya kufika pale alipokuwa Sara. Nzuri, karibu. Sara aliweza kumkaribisha Steve. Nashukuru sana, aliongea Steve na alikuwa akimwangalia Sara. Jana uliondoka hapa bila kuchukua hela iliyobaki au uliondoka kwa sababu nilichelewa kurudi? Aliuliza Sara huku akichukua hela iliyobaki ili aweze kumpatia Steve. Oh, naona uko na mtoto hapo. Hela iliyobaki una haja ya kunirudishia mimi. Utamnunulia mtoto soda. Eti toto, unaitwa nani? Steve alizungumza na baada ya hapo aliweza kumgeukia Justin pale na alikuwa akimchezea kichwa chake. Naitwa Justin, alijibu Justin na alikuwa akimtazama Steve. Na mama anaitwa nani? Steve aliweza kumuuliza Justin. Mama anaitwa Shara, Justin alizungumza. Hongera kwa kujibu vizuri. Kesho nitakuja nitakuletea zawadi, sawa mtoto mzuri eh? Steve alizungumza na baada ya hapo alimwangalia Sara. Sawa, Justin aliweza kumjibu Steve. Sara, nyumbani wameyapenda sana matunda yako, hasa maembe na machungwa. Ndio maana leo nimerudi hapa ninunue tena, aliongea Steve na alikuwa akimwangalia Sara. Karibu, Sara aliweza kumjibu Steve. Hivyo Steve aliweza kuchagua pale maembe na baada ya hapo alichagua machungwa kadhaa. Kisha aliweza kumlipa Sara. Nimelifahamu jina lako, ila itapendeza kama nawe utalifahamu jina langu. Naitwa Steve. Steve aliweza kujitambulisha pale kwa Sara. Nimefurahi kukufahamu. Pia usisite kuja hapa kununua siku nyingine tena. Sara alizungumza. Usijali, nitakuwa nakuja hapa mara kwa mara, kwa hiyo hakuna tatizo, mbaki salama. Steve alizungumza na baada ya hapo aliweza kuelekea pale lilipokuwa gari lake na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Hii ni hatua ya kwanza. Nimefurahi sana kufahamu jina lake. Naamini kesho nitaanza hatua ya pili. Alikuwa akizungumza Steve kimoyomoyo. Sasa hivi umeamua kila siku wewe unaleta matunda. Na sio kawaida yako. Mama yake na Steve aliweza kumuuliza mwanae baada ya kupewa mfuko ambao ulikuwa umejaa matunda. Na kiukweli mama yake na Steve alikuwa akimshangaa sana mwanae kwa sababu haikuwa kawaida. Yaani kila siku Steve alikuwa anarudi na matunda pale nyumbani, na yote hiyo ilikuwa imesababishwa kwa sababu tu ya Sara. Alikuwa anaenda kununua matunda pale kwa sababu ya Sara. Sasa sipate picha unapata mwanamke ambaye labda unamfukuzia, alafu huyo mwanamke awe anauza matofali. Kila siku unaweza ukawa unajikuta unarudi na tofali moja nyumbani. Si unampenda bwana, kila siku lazima unatamani kumuona. Basi unaweza ukajikuta unajenga bila ya kupenda. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Steve. Yaani kila siku Steve ilikuwa ni lazima aweze kuelekea pale kwa Sara ili angalau aweze kumuona tu Sara. Sio kwamba alikuwa anapenda tu kwenda kununua matunda, ilikuwa tu kwa ajili ya kwenda kumuona Sara. Basi Steve pale aliweza kumjibu mama yake. Mama, mwili haujengwi kwa matofali. Nataka tupate virutubisho ili miili yetu iwe imara. Si unajua sasa hivi madaktari wanatuhimiza sana kwamba tule matunda kwa wingi. Steve aliongea. Sawa bwana. Yaani wewe na baba yako ni hali moja tu, amkosi sababu. Alizungumza mama Steve. Kwa upande wa pili, Sara alikuwa amebaki pale na mwanae. Mama, mbona sisi hatuna gari? Justin aliweza kumuuliza mama yake baada ya Steve kuondoka pale. Muda ukifika na sisi tutapata gari zuri na wewe ndio utakuwa unaendesha. Kwa hiyo usijali mwanangu, umesikia? Sara aliweza kumjibu mwanae pale na mwanae alifurahi sana baada ya kupewa jibu hilo na mama yake. Alikuwa anaamini kwamba kuna siku na yeye ataendesha gari kama alivyokuwa amemwona Steve. Jioni ilipofika, Sara aliweza kurejea nyumbani na akiwa na mwanae. Ndipo alipokuwa ameanza kuandaa chakula cha usiku. Mke wangu, nimekaa nikawaza na kuwazua. Nimeona sasa inatosha, hivyo hakuna sababu ya Catherine kuendelea kumeza vidonge. Tusubiri pale Mungu atakapokuwa amependa, ndipo kumbukumbu zake zinaweza zikarudi. Maana ameshatumia vidonge kwa muda mrefu sasa, lakini hakuna mafanikio. Alikuwa akizungumza Moses huku akiwa na mpango wake mwingine kabisa. Yaani mimi mwenyewe namuonea huruma jamani binti yetu, maana amemeza vidonge kwa muda mrefu sana, na hata amejitahidi kwa kweli. Ningekuwa mimi sidhani kama ningeweza kumeza kwa muda wote huu.
Naamini kwa neema ya Mungu kumbukumbu za Catherine zitarudi na maisha yataendelea, alizungumza Moses, na licha alikuwa anafahamu ni kitu gani ambacho alichokuwa amekifanya. Basi baada ya Moses kuzungumza na Rose pale, aliweza kutoka na kwenda kuzungumza na binti yake. Yes, mpango wangu umekamilika sasa, yani 100%. Asipomeza vidonge, kumbukumbu zake haziwezi kurudi, na huu ndio utakuwa ushindi kwangu. Alikuwa akizungumza Rose huku akiwa kwenye furaha sana baada ya Moses kuondoka hapo chumbani. Nilichobakiza sasa hivi ni kupata hizi mali hizi, alafu niondoke, alizungumza Rose na kuonyesha kwamba hakuwa kabisa na mapenzi ya dhati na Moses. Moses na Rose walikuwa wakiishi pamoja kama mke na mume, ila kwa wakati huo kila mmoja alikuwa na wazo lake tofauti na mwenzake. Catherine, nimekuletea vidonge vya kumeza ili kumbukumbu zako ziweze kurudi, ila hakikisha umwambie mama yako kwamba unameza hivi vidonge. Naamini hivi vitakusaidia binti yangu, umesikia? Alizungumza Moses, na baada ya hapo aliweza kumpatia Catherine vidonge pamoja na maelekezo yake. Baada ya kumaliza pale aliweza kurejea chumbani pale, hivyo maongezi kati yake na Rose yaliweza kuendelea. Moyo wangu una upendo wa dhati juu ya Sara. Nipo tayari kufanya kila linalowezekana ili niwe na Sara. Ni kweli sijui mambo mengi sana kutoka kwake, ila naamini tabia zake ni nzuri tu kama yeye alivyokuwa mrembo. Alikuwa akizungumza Steve, na alikuwa amejilaza kitandani. Ilionyesha dhahiri kabisa alikuwa akimhitaji Sara. Steve alikuwa ni kijana mwenye upendo wa dhati sana, na ni kijana ambaye alikuwa anathamini sana watu bila kujali umri wala kipato chao. Maisha ya wazazi wake yalikuwa ni mazuri, hivyo kile alichokuwa kikihitaji basi alikuwa anakipata kwa wakati. Na sasa ulikuwa ni wakati wa yeye kutengeneza maisha yake, na wazazi wake walikuwa wakitamani sana kumwona Steve akipata mwanamke ambaye anaweza kumuoa. Basi hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Steve. Alikuwa ni kijana ambaye mwenye uwezo mzuri kiuchumi, lakini alikuwa ni kijana ambaye ni mstaarabu sana. Ile njia ambayo nimempatia Rose naona ni ngumu sana, inabidi niweze kubadili mikakati yangu. Nitengeneze njia ambayo itakuwa rahisi kutimiza mpango wangu. Alikuwa akiwaza Dr. Johnson, na aliendelea kuangalia baadhi ya vitu kwenye laptop yake. Siku hiyo iliweza kupita na asubuhi nyingine iliweza kufika. Steve aliweza kujiandaa ili aweze kuelekea kazini. Baada ya kujiandaa aliweza kuelekea kazini, na hali hiyo pia ilikuwa kwa Moses, kwani baada ya maandalizi naye aliweza kuelekea kazini. Upande wa Sara, yeye alikuwa ameamka na kuanza kufanya usafi wa chumba chake alichokuwa anaishi na kufanya shughuli zingine za hapa na pale kama mwanamke. Na muda huo alikuwa akipiga stori pale na Rahma. Kwa upande wa Catherine, yeye naye alikuwa ameanza ile dozi ambayo alikuwa amepona baba yake, na alikuwa akikumbuka kile kitu ambacho alichokuwa ameelekezwa na baba yake kwamba asije akamweleza jambo lolote lile mama yake. Catherine, umeshameza vidonge? Rose aliweza kumuuliza Catherine kama mtu ambaye alikuwa afahamu jambo lolote lile. Baba alisema kwamba nisimeze, maana nilishameza sana na hakuna mabadiliko, Catherine aliweza kujibu. Sawa, ila usijali, naamini utarudi kwenye hali yako ya kawaida. Umesikia mwanangu?
Alizungumza Rosie, na alionyesha kwamba alikuwa anampa moyo Catherine, japokuwa alikuwa anafurahi sana moyoni mwake kwamba Catherine alikuwa ameacha kutumia dawa. Sasa baada ya Sara kufanya mambo yake pale, muda ulikuwa umekwenda sasa, na aliamua kutoka pale kwenda kufungua biashara yake. Baada ya dakika chache aliweza kufika pale Rakma. Justin, leo nimekuja hapa kuiba matunda ya mama, alizungumza Rakma, na alikuwa akimtania Justin pale. Karibu shoga yangu. Sara aliweza kumkaribisha pale Rakma, ndipo maongezi kati ya Sara na Rakma yaliweza kuanza pale. Stori za hapa na pale ziliweza kuanza, na Sara muda mwingine alikuwa akiwa anahudumia wateja wengine. Baada ya maongezi ya muda mrefu, Rakma aliweza kuondoka zake. Sasa masaa yalizidi kusogea na kila mmoja alikuwa akiendelea na shughuli zake. Wakati huo Catherine yeye akiwa chumbani kwake alikuwa akitazama picha ya Sara. Baada ya kutazama kwa muda mrefu sana, aliweza kuirudisha pale alipokuwa ameitoa. Upande mwingine Sara yeye alikuwa na maongezi na mteja. Wakati maongezi yao yakiendelea, Justin aliweza kutoka pale bila ya Sara kujua, na alikuwa amekwenda kucheza pembeni. Justin! Sara aliweza kuita kwa nguvu na mapigo yake ya moyo yakienda mbio, na alikuwa akikimbia kuelekea pale ambapo Justin alipokuwa akicheza, kwani Justin aliweza kugongwa na pikipiki na alikuwa kwenye hali mbaya sana. Je, itakuwaje kwa mtoto Justin? Sara atampoteza mwanae au itakuwaje? Basi mpenzi msikilizaji, mambo yanazidi kusonga. Catherine ameanza kutumia dawa nyingine, vipi zitamsaidia na vipi Rosie atafanikiwa kuchukua mali za Mr. Moses? Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, usiache kuungana nami kwenye sehemu ambayo inayofuata, sehemu ya 25 na 26. Tujue nini ambacho kitaendelea mpenzi msikilizaji, kwa sababu simulizi yetu hii ya Hitaji la Moyo sasa imeanza kufika sehemu ambapo imechangamka. Usisahau kwamba ambaye nimekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79, na mwandishi anaitwa Steven Zakaria. Nambari yake ya simu ni 06 20 68 39 36. Kama wewe ni mara yako ya kwanza ama ulishawahi kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena na ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi mpenzi msikilizaji usiache kusubscribe na kuahidi kwamba kuna vitu vitamu ambavyo vitaendelea kuja hapa ndani ya Simulizi Arena. Soon tu vitu vizuri vinaanza kuja hapa. Basi mpenzi msikilizaji, usiache kulike, kukomenti pamoja na kumshirikisha mwenzako. Mwambie kuna vitu vitamu vinaendelea hapa ndani ya Simulizi Arena. Niseme bye bye na siku njema, tukutane tena kwenye simulizi yetu hii Hitaji la Moyo katika sehemu ya 25 na sehemu ya 26. Bye bye.